Hali gani mtazamaji, shukran kwa kuungana nami popote ulipo na karibu kwenye jukwaa la KTN ambapo kwa kawaida ni mjadala ambao tunaendeleza kila siku ya juma kuweza kutaka kutambua masuala tofauti tofauti yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari, huku vile vile pia tukiangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Leo studioni nimeungana na Edwin Kegoli ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na sera. Asante sana kwa kuja na karibu. Na pia nimeungana na wakili John Swaka ambaye kama nilivyotaja ni wakili na pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa.
Asante.
Asante sana wakili kwa kuja na karibu.
Asante sana, shukuru dadangu.
Na leo tutakuwa tunaangazia masuala yanayozunguka kitendawili cha tume ya IEBC. Kumbuka makamishna bado hawajatimu kwenye tume hiyo, hivyo kutoweza kufanya kazi inavyostahili. Masuala mengine mbalimbali ambayo yanahitaji kuwepo kwa tume kamili inayofanya kazi yakiwa yamekwama na kukosa kuwanufaisha wananchi inavyostahili. Kuna baadhi ya maeneo ama maeneo bunge ambayo hayana wabunge baada ya wabunge wa maeneo hayo kuaga dunia, na chaguzi ndogo kwenye maeneo hayo kama eneo la bunge la Banisa bado hazijafanyika kutokana na kutokuwepo kwa tume hiyo. Kuna baadhi ya masuala ambayo pia yanazunguka swala la kuangaliwa upya kwa mipaka ya maeneo bunge ya wadi, ambapo vile vile ni shughuli ambayo inafanyika baada ya miaka 8 au 12. Zoezi hilo mtazamaji linafaa kutimu mwishoni mwa mwezi huu wa Machi, lakini kwa sababu ya kutokuwepo kwa ukamilifu wa tume hiyo huenda zoezi hilo likachelewa. Je, kisheria hilo litakuwa linaleta athari gani iwapo sheria itakuwa imesema miaka 12 isipite na ipite kwa sababu ya kutokuwepo kwa tume ambayo inaweza kusimamia masuala kama hayo? Ndio baadhi ya masuala tutakayodadavua hapa ndani ya jukwaa la KTN hii leo, nikiwa na hodha wako Hadia Mwasiwa. Naam, moja kwa moja tukianza, tume ya IEBC tumeona ikiwa imechukua muda mrefu kama tuseme zaidi ya watu walivyotarajia kuweza kujiweka sawa. Bado hatujapata makamishna wanaotimu kuweza kukamilisha tume ile. Kuna yale mapendekezo yaliyotolewa na pia ripoti ya NADCO kuhusiana na masuala ya IEBC na masuala mengine mengi. Lakini je, kukosa kwanza kuwepo kwa tume hii kunaleta changamoto nyingi. Tuangalie swala la kuangaliwa kwa mipaka upya ambayo ni shughuli inayofanyika baada ya miaka 8 hadi 12. Shughuli hiyo ilikuwa inafaa kukamilika mwishoni mwa mwezi huu wa Machi. Mambo yanavyokwenda hatujui kama wataweza kuifanya hiyo shughuli bila ya kuwa na utendakazi kamili. Hili linaweza kuwa na athari gani kwa upande wako kama mchanganuzi wa masuala ya siasa?
Asante Hadia. Na jambo la kwanza, kutokuwepo kwa tume ya uchaguzi na mipaka ni swala ambalo limesingiziwa haswa na masuala ya kisiasa. Utakumbuka kwamba Rais William Ruto alijaribu kubuni kamati ambayo itapiga msasa wale ambao walikuwa wametuma maombi ya kutaka kuwa makamishna katika tume ya uchaguzi na mipaka. Lakini swala hilo liliweza kugonga mwamba pale ambapo mrengo wa upinzani ulipoanza maandamano kusema kwamba baadhi ya maswala ambayo walikuwa na azimia ni kwamba hakukuwa na uhuru na usawa katika uteuzi wa kamati ambayo ilikuwa inafaa kupiga msasa makamishna. Na hivyo basi mrengo wa upinzani ulikuwa unasema kwamba Rais William Ruto anajaribu kubuni
Tume.
tume ambayo ilikuwa tayari inatoa allegiance kwake, na swala hili liliweza kuzingatiwa na ndiposa tukapata the NADCO committee, kamati ambayo ilikuwa ina sasa shughulikia masuala haya.
Kamati.
Na katika masuala ya delimitation of electoral boundaries or units ni kwamba kutokuwepo kwa tume inamaanisha kwamba swala hilo haliwezi kutimilika, kwa maana ukitazama katika Article 89 ya katiba ya Kenya inakutolea taratibu ambazo yafaa zifuatwe katika masuala ya kuweza kutoa new electoral units. Na kama tume haipo, tuseme kama haina makamishna watatu ama maximum ya 9, inamaanisha kwamba tume yoyote ile haiko fully constituted, na lazima wawe wachache sana, wawe watatu kulingana na katiba jinsi inavyotaka.
Kufanya kazi.
Hii ni kwamba kama tume ya uchaguzi na mipaka haina makamishna at least watatu, Haiwezi kuweza kutekeleza wajibu wa kikatiba kwa maana sasa haijulikani kikatiba. Lazima iweze kuwa na makamishna at least watatu ndiposa waweze kutekeleza masuala haya.
Naam, asante. Wakili, kutokuwepo kwa mchakato kamili wa kuweza kuwateua makamishna na kuwa na tume ambayo inafanya kazi, unaweza kusema kwa maoni yako ni kitu ambacho kimeingizwa siasa ndani yake ama ni masuala ambayo tungeyatarajia yachelewe licha ya kuwepo kwa siasa ambazo zimekuwepo?
Ya, asante sana. Tume huru ya
Uchaguzi na mipaka.
uchaguzi na mipaka sharti tufahamu ya kwamba ni iko pale kwa ajili ya siasa haswa. Kwa hivyo zile constituencies na wodi na zile sehemu zote zile ambazo tutapigia kura ama watu wanapigia kura vinapatana na kazi ya IEBC. Kwa hivyo ikiwa IEBC haijabuniwa, ni sharti mambo mengi sana yatapata changamoto. Na IEBC yenyewe kubuniwa ni sharti upande wa serikali na upinzani wafikiane. Otherwise ikiwa hataafikiana ni jambo ambalo linaleta joto jingi sana kwenye nchi, kwa maana hakuna kitu ambacho tume hili linaweza fanya ambalo litakubaliwa na upande mmoja na ukataliwa na upande mwingine. Sharti tufahamu kwamba maadili ya IEBC lazima yakuwe, kwa lugha ya kimombo unasema transparent na independent. So ikiwa katika ubunifu wake inatazamiwa ni kama kwamba wanaegemea mrengo fulani, rais amechagua watu fulani, hata kama wategemea mrengo huo wa rais,
Ile dhana tu.
ile dhana itakuwa ni kwamba wameegemea upande mmoja. Kwa hivyo kazi yao yote ambayo watafanya, iwe ni kukata mipaka, iwe ni kufanya kura ama uhesabaji wa kura na kutangaza washindi ama matokeo, vyovyote vile, itakuwa na utetesi mwingi, kwa maana watu hajaridhika.
Matokeo.
So jinsi mwenzangu amesema, ile changamoto iliyokuwa hapo imeleta mambo ya NADCO na NADCO report ile ambayo sasa inatazamiwa ipigiwe, izungumziwe, ijadiliwe pale kwenye bunge, kisha waafikiane vitu fulani, vipengele fulani vio ni sheria.
Sasa.
Vitasaidia sana nchi mzima na haswa IEBC. Katika kipengele cha 89 cha katiba, IEBC imepewa jukumu hilo la kukata mipaka na jinsi ulivyosema at least between 8 na 12 years, na tena wameambiwa kwamba ikiwa watakata mipaka mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu, mipaka hiyo iweze ika take effect katika kura hiyo.
Kabla ya uchaguzi mkuu.
Kwa hivyo unaona kwamba jinsi wanavyozidi kuchelewa ndio jinsi wakati huo unazidi ukiisha. Ikiwa wataweza kufanya mapema jinsi ambavyo inapaswa, basi ukataji huo wa mipaka utabuniwa ama utaingizwa kwenye mipango ya IEBC ya kura.
Mipaka ya uchaguzi mkuu.
Lakini ikiwa watachelewa beyond or rather wafanye kabla ya mwaka mmoja, sheria inasema kwamba basi wanaweza kata, lakini haita take effect until ile kura nyingine. Kwa hivyo napata kwamba kutokuweko kwa IEBC kunaathiri mambo mengi na vitu vingi, lakini ni afadhali kuathiri vitu vingi kuliko IEBC iwe wakati na utetesi.
Mambo mengi.
Maana IEBC yenye utetesi, chochote ambacho watafanya kitapingwa mahakamani, kitakataliwa na pande fulani ya Wakenya, itakubaliwa na pande fulani ya Wakenya, italeta vurugu, italeta hali ya sintofahamu kwenye nchi. Kwa hivyo nafikiri kwamba ni sharti sasa hivi kwamba upande wa upinzani na upande wa serikali wote wameona kwamba ni muhimu kabisa, katika lugha ya kimombo wanasema ku expedite ama kuharakisha mambo haya hivi kwamba wale ambao hawajawakilishwa wawakilishwe, IEBC ifanye kazi zake ambazo imepewa kwenye katiba, hivi kwamba sasa mambo ya NADCO unaona sasa hivi kasa inatiliwa msasa kidogo, hivi kwamba IEBC ipewe ile nguvu ambayo inapaswa kupewa.
Naam, asante. Edwin, kuna swala ambalo tumelitaja na wakili amelizungumzia, swala la kuwepo kwa IEBC na kufanya majukumu yake na uteuzi wenyewe wa makamishna katika kutimu ile idadi inayohitajika kikatiba. Mchakato huu ulikuwa umeanza, nafikiri kuna mahojiano ambayo yamefanywa kwa wale ambao walikuwa wameweza kutuma maombi katika kutaka kuchukua nyadhifa hizo, lakini kuna ripoti vile vile ya kamati ya kitaifa ya NADCO ambayo ina mapendekezo yanayohusiana na masuala ya IEBC. Mchakato wa kuwateua makamishna wapya ni sawa uendelee ama usubiri mpaka tujue iwapo yale mapendekezo yatakuwa yameafikiwa bungeni na kutiwa sahihi na ndipo yaweze kuongezwa katika ile sheria ya masuala ya uchaguzi ya IEBC?
Asante Hadia. Jambo la muhimu na la msingi ni kwamba sheria na kanuni na taratibu ambazo zimewekwa kikatiba na katika Acts of Parliament iweze kufuatwa, lakini vile vile hatuwezi ziba macho yetu kwa uhalisia kwamba tunaishi katika environment ambayo iko na siasa mingi, na ukitengeneza decision moja utakasirisha upande mwingine, na kile ambacho rais atataka ni kuweza kuleta ile hali ya mshikamano baina ya serikali na upinzani. Kwa maana rais akiendelea na mchakato ambao alikuwa ameuanzisha wa kubuni kamati ambayo itawapiga msasa wale ambao walikuwa wametuma maombi, utapata kwamba upinzani itasema kwamba kuna ajenda fiche ndani ya mchakato ule mzima. Ndiposa mpango huo wote ukaweza kusimamishwa na mambo ya NADCO ikaweza kuchukua kipaumbele. Na kile ambacho rais yafaa afanye ni kwamba asaidie katika ofisi ambayo anayo na ile mamlaka na nguvu ambazo anazo kuweza kuharakisha kubuniwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka. Kwa maana swala hili la kutokuwa na tume ya uchaguzi na mipaka imekuwa ikihujumu sana taratibu na mipangilio ya kuweza kuandaa uchaguzi katika taifa letu la Kenya. Na kile ambacho wanasiasa wetu yafaa wajue ni kwamba tukiweza kuondoa dhana ya doubt na fear na mambo ya kutoamini taratibu na mipangilio ambayo iko ya kuandaa uchaguzi, tutakuwa tunaanzisha mchakato mwingine ambao utakuwa unaheshimu sheria na katiba na vile vipengee vyote ambavyo vinawezesha kuweza kuteua tume ambazo zitasaidia katika masuala ya uchaguzi. Na serikali pamoja na upinzani waweze kuweka masuala ya Wakenya kipaumbele, kwa maana wasipoharakisha mambo ya NADCO report ambayo iko bungeni sasa, ambayo itajadiliwa na kuweza kupitishwa, watakuwa wanahujumu uwezekano wa Kenya kuandaa uchaguzi ambao ni huru na haki na ule ambao una mipangilio na wakati ambao unafaa, kwa maana lazima kuwe na ununuzi wa vifaa ambavyo vitawezesha kufanya uchaguzi na ile makosa ambayo mahakama iliweza kupata katika uchaguzi uliopita, tume mpya ambayo itabuniwa iweze kuwa na muda wa kutosha ambayo itawezesha kurekebisha yale masuala yote ambayo mahakama, the Supreme Court, ambayo ilisema iweze kurekebishwa, na pia teknolojia ya kupeperusha uchaguzi ama matokeo ya uchaguzi iweze kupigwa msasa ili kuondoa dhana kwamba kuna wakati ama sehemu ya upeperushaji huo ambao mtu anaweza kaa nyumbani kwake aka intercept yale matokeo akabadilishia mahali yako na akayarudisha vile vile kwa ule mkondo wa kutuma.
Vifaa na kurekebisha. Badili.
So tukiondoa ile dhana kwamba teknolojia ya uchaguzi haiko dhabiti kikamilifu na tuchukue ule mkondo wa kila mtu anaamini kwamba hii teknolojia ambayo tunayo imethibitishwa kwamba inaweza kupeperusha matokeo bila ya kuwa corrupted, na yakifika Bomas jinsi yalivyotoka katika polling station ndiyo itakuwa uamuzi wa Wakenya katika uchaguzi wowote ule.
Naam, Edwin, wakili amezungumzia swala la kuridhika ambalo pia umelitaja, ambapo kuridhika kunaleta uwazi, kwa sababu haya ni masuala ambayo mwisho wa kuisha yanakuja kuangazia masuala ya kisiasa yenye pande tofauti tofauti. Mchakato wa kuwateua makamishna utapokuwa unaendelea kabla ya ile ripoti ya ile kamati ya NADCO kumaliza kujadiliwa bungeni na kutiwa sahihi na rais ili kuanza sasa kutekelezwa inavyostahili, hili litakuwa bado linaingilia ule uwazi na ile dhana ya kutokuwepo kwa uwazi, kwa sababu ni kama kwenda mbele herufi moja na kurejea nyuma, kwa sababu itabidi tena warejee kuangazia yale mabadiliko ambayo yalikuwa yamependekezwa baada ya kutiwa sahihi, na iwapo ni kuongeza ile idadi ya makamishna kutoka 7 hadi 9, kutakuwa na mchakato mwingine tena wa kufanya hivyo. Hili linaweza kuendana moja kwa moja ama wangesubiri mpaka yale mapendekezo yatiwe sahihi ndipo waanze kuyatekeleza kikamilifu?
Wangesubiri hadi matekelezo yale, kwa maana jinsi ambavyo tumesema, bila uwazi Hiyo transparency. Ndugu yangu amesema mtu azafikiria kuna ajenda fiche, kwamba upande wa serikali ambao unaongoza mambo haya kwamba they have a hidden agenda, na hata ikiwa haipo italeta that hiyo dhana na wasiwasi.
Hiyo dhana tu na wasiwasi.
Kwa hivyo jambo mwafaka, mzungu anasema don't place the cart before the horse, eh? Tusije tukaenda mbele kabla ya mapendekezo haya. Mapendekezo haya ni muhimu sana kwa maana yataleta hali ya kuridhika pande zote. Kumbuka kwamba mapendekezo ya NADCO yako na serikali ndani na yako na upinzani. Kwa hivyo yale mambo yatafikiana yatakuwa na ile taswira ya Kenya, itakuwa na ile picha ya Kenya. Maana kuna Wakenya ambao wanahisi wako kwa upinzani, kuna Wakenya ambao wanahisi wako kwenye serikali kulingana na ile pattern zao za kupiga kura ama za kuvote. So unapata kwamba ikiwa kiongozi wa upinzani atasimama aseme kwamba IEBC jinsi ambavyo imechaguliwa sisi hatuna imani nayo, basi itakuwa hivyo. Kwa hivyo ni sharti kwamba wafikiane kama ripoti ya NADCO pigwe msasa, watoke waseme hivi ndio ambavyo tutaendesha mambo ya IEBC. Chochote ambacho kitabuniwa inaitwa IEBC kutokana na ile NADCO report, wale watu watapiga msasa na waseme ndio hawa, watakubalika kwa pande zote.
Pande zote.
So kazi itakuwa sasa imebaki kwenye IEBC. Ndio.
Watu wanajiuliza ni kwa nini tunazungumzia masuala ya uangalizi wa mipaka. Wakili ameeleza kiufupi kisheria kwamba iwapo mipaka itakuwa inafanyiwa uangalizi upya miezi 12 ambao ni mwaka mmoja kabla uchaguzi mkuu, basi yale mabadiliko hayataweza kuwekwa katika ule uchaguzi unaokuja. Hili lina athari gani kwa mpiga kura wa kawaida ambaye anataka kujiuliza kwa nini ni muhimu kuwepo kwa IEBC na mchakato huu wa uangalizi wa mipaka kufanyika? Umuhimu wake ni gani na pia kufanyika kwa wakati mzuri unaofaa ni upi?
Asante Hadia. Kile ambacho wakili ameguzia ama kueleza ni kinapatikana katika Article 89 ya katiba, na utapata umuhimu wa suala hili ni kwamba wakati ambapo maswala ya delimitation of electoral units inafanyika, population unapata tuseme baada ya miaka 8 population ya area fulani imebadilika.
Imebadilika.
Kuna mambo inaitwa population quota. Kuna mambo ya infrastructure and urban centers ambazo inazingatiwa katika delimitation of electoral units. So ndiposa katiba inahitaji kuweza kukuwa na periodic review ya electoral units, ndiposa tuseme kama ni ward ama constituency iweze kuwa na usawa wa population vile vile na ule ugawi au useme kama ya rasilimali za CDF ama hizi zingine.
Ugavi. Rasilimali.
So ni swala ambalo lina umuhimu zaidi. Na jinsi wakili alivyoeleza ni kwamba kulingana na katiba, wakati ambapo delimitation of electoral units inafanyika lazima iwe miezi 13 ama zaidi, lakini ikiwa miezi 12 inamaanisha kwamba hiyo delimitation of electoral units hazitatumika katika uchaguzi huo, bali ita take effect kwa hiyo uchaguzi ingine ambayo itakuja.
Uchaguzi huu.
So Mkenya akijiuliza umuhimu wa masuala haya ni yapi, utapata tuseme katika eneo bunge fulani kuna watu ambao ni wengi zaidi na katika eneo lingine watu ni wachache zaidi. So kama utatengeneza haya maswala yaweze kuwa na usawa, utapata kwamba wale ambao wako katika eneo bunge ambalo limezidi katika population wanapata services ambazo haziambatani na matakwa ya population ya eneo hile. Na katika eneo lingine unapata kwa sababu ni wachache, kutakuwa na imbalance katika masuala ya development. So hawa wataona mbona hawa wanafanyiwa masuala ya maendeleo na sisi hatufanyiwi masuala ya maendeleo. Lakini utapata tofauti ni kwamba hawa ni wengi na fedha ambazo zimewekwa katika constituency hile hazitoshi, but hawa ni wachache na fedha zile inaonekana zinazidi hiyo population.
Hazitoshi.
So unapata that imbalance. Hii maneno ya delimitation of electoral units inasaidia kutatua masuala ambayo yanaweza kuleta tension katika tuseme boundary rows. Unapata maybe communities zinaanza kuzozana kuhusu masuala ya mipaka, hawa wako na hii, sisi hatuna. So unaona inaleta hiyo masuala ya sisi, kwani sisi si wa Kenya na tunalipa ushuru. So wakiainisha masuala haya na Electoral Commission iweze kutekeleza wajibu wake kikatiba, itasaidia katika kuleta hali ya usawa na amani katika electoral units.
Na si idadi ya watu pekee, nafikiri pia mizozo iliyopo katika mipaka ya kaunti tofauti tofauti. Kama tumeona mzozo kati ya mipaka ya kaunti ya Kisii na Nyamira, na tukiona mizozo kati ya kwenye mipaka ya wadi hii na hii, na kuna yale masuala ya kuongeza idadi ya wadi kwenye baadhi ya maeneo, kugawanya kaunti moja kuwa kaunti mbili kwa sababu ya idadi ya watu ama maeneo bunge kuzidishwa. Nafikiri ndio masuala ambayo pia yatakuwa yanagusiwa na mchakato huu wa kuangalia upya mipaka. Wakili, kuchelewa kwa mchakato huu kikatiba kuna kubalika kwa sababu katiba ndio imesema miaka isipungue 8 na isizidi 12. Tupo kwenye miaka 12. Mara ya mwisho kufanya ni mwaka 2012 kabla ule uchaguzi nafikiri. Tupo kwenye wakati ambapo tumeshafika ile ya juu, kilele cha umri tuliopewa ule wakati.
Yes.
Tutakapozidisha zaidi ya mwezi huu wa Machi bila kumaliza mchakato huu, athari za kisheria ambazo zipo ni zipi labda kwa taifa, ama labda hata sababu ambazo zinaweza kufanya mahakama ikatupatia muda zaidi ni zipi?
Kweli mambo mawili ama matatu. Mwenzangu ashazungumzia kweli umuhimu wa delimitation ama kukata mipaka na ni kwa nini swala hili limepewa uzito katika kipengele cha 89 cha katiba. Ni kwa vile ile population ya Wakenya ni population ambayo inazidi kubadilika. Labda kuna sehemu watapunguka, labda kuna sehemu itaongezeka. Example mzuri ni mambo kama ya Embakasi. Embakasi ilikuwa ni one constituency, ilikuwa ni kubwa zaidi. Unapata kwamba ile rasilimali wako nayo walikuwa wanapewa kama constituency zingine, lakini unapata ni watu wengi sana, so kidogo ikawa ni changamoto. Sasa unaona vile imepasuliwa ikawa tatu ama nne namna hii, unapata kwamba wote wanaweza wakafikia ile rasilimali, ile CDF, iwe ni bursaries, iwe ile kazi ambayo mbunge anapaswa kutenda na ile ofisi ya ubunge, unapata kwamba ni rahisi sana kutekeleza matakwa hayo.
Kufanya.
Lakini sasa ikiwa muda huu utapita, katiba haijasema chochote, imesema tu inapaswa ifanywe hivi na vile na vile, lakini kwa muda huu utapita, wala watu ambao wataathiriwa ni Wakenya, wala watu ambao wataathiriwa ni hawa wenye kupiga kura, kwa maana ikiwa tutafika sasa mwaka 8 upite, mwaka 12 upite, unapata kwamba maeneo bunge yamebadilika kabisa, watu wameongezeka, rasilimali haitoshi. Jinsi mwenzangu amesema, itaanza kuchangia disharmony, itaanza kuchangia kule utovu, wanasema nini, hakutakuwa na amani tena, kwa maana kuna baadhi ya constituency watahisi kwamba hatupati kile ambacho tunapaswa kupata kama Wakenya, japokuwa tuna representation pale kwenye bunge, lakini hatuoni matunda ama tunda lile ambalo tunapaswa kuona at the constituency level. Kwa hivyo ni sharti ufahamu kwamba mtu yote hivi leo anaweza enda mahakamani na under public interest na file kesi ya kucompel ya kusema kwamba IEBC ibuniwe upesi hivi kwamba mambo kama haya ambayo sasa tumeanza kuyatazamia yapate kuepushwa, kwa maana ni muda watu wakingoja IEBC ibuniwe, na jinsi ambavyo tumesema IEBC kubuniwa inataka what we call political goodwill. Sio jambo ambalo hata mahakama japokuwa inaweza hata toa orders iseme kwamba tunaamuru kwamba IEBC ibuniwe within this kind of time. Ikiwa tutabuniwa kwa ajili ya kubuniwa, utapata kwamba bado italeta changamoto kubwa sana. Na other than delimitation, lazima tujue kwamba IEBC ina maswala kubwa zaidi unapokuja wakati wa uchaguzi na sio uchaguzi wa urais.
Uchaguzi.
Kwa hivyo ni kitu muhimu sana hivi kwamba jinsi ambavyo NADCO report ipo, wabunge upande wote wamekuwa represented, tunaweza kuona ile sura ya Wakenya wote wakija pamoja kwa ajili ya mambo ya NADCO na haswa swala la IEBC ibuniwe upesi. Ile kamati ambayo inapaswa kuwapiga msasa na kuwachagua ifanywe upesi hivi kwamba IEBC kuwe up and running, kisha mambo ya delimitation yafanywe because bado tuna muda.
Nafikiri we are 3 years away to
Na miwili ndio imesalia, ule mmoja unatuweka kwenye hatari ya kutokubalika.
Yes, tubaki na miwili.
Naam.
Wakiwa tukianza kusonga kwa kasi kidogo, nafikiri mambo ambayo yanaweza tekelezwa na all the constituencies zitakuwa represented. Najua lazima tena ujue kwamba baada ya delimitation wana IEBC inapeana nafasi kura ya maoni, na kuna wakati hata kuna challenges, watu wana challenge hizo decisions.
Ya maoni.
Kwa hivyo ni kazi kubwa sana ambayo iko mbele yao kama IEBC.
Kazi ngumu.
Yeah.
Na nafikiri jukumu kuu likiwa limetajwa hata katika jina walilopewa ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka. Swala la mipaka lazima liangaziwe kivile vile, lakini sijui kwa nini katiba imeacha mwanya.
Yes. Ndio. Yeah.
Iwapo wametoa miaka 8 hadi 12, inapokwisha tena wametuachia nafasi kwamba basi msifanye zaidi ya miezi 12 kabla, inakuwa tena hakuna njia ya kwenda, tumebaki kwenye njia panda kama Wakenya.
Yes. Yeah, wamepewa mwanya hapo kidogo.
Na tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo hayo, mtazamaji, kujaribu kutathmini kitendawili cha Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, kutokuwepo kwa tume kikamilifu inaweza kufanya kazi na wale makamishna ambao wanaendesha tume hiyo kunachelewesha huduma gani kwa Mkenya wa kawaida na huenda kukawa na athari zipi, sio kwa uchaguzi tu, lakini kwa masuala mengine ambayo ni majukumu yaliyopo ndani ya tume hiyo ya IEBC.
Yeah.
Naingia madukani, mtazamaji, salia ulipo, nitakuwa narejea hivi punde.